Leo mbabe amekuja tena hapa. Hii tayari imeshakuwa ni end of October. Niko na mbabe hapa, mshabiki wa Simba mwenyewe.
Niambie.
Ana uzi mpya wa Simba mwenyewe.
Babu, mimi sio mshabiki wa Simba. Mimi nimecheza na ujua mpira vizuri na Simba na Yanga Marekani huku kina DJ Luka wanajua miaka 6 hawajawahi kutoboa kutufunga sisi.
Nakumbuka ile mechi nyingine tulikuwa nao pamoja.
Na tulikuwa wote kule Houston kule. Haya, mimi ndo msemaji mkuu wa Simba Marekani.
Wana Simba wenyewe.
Kwa hiyo mwanangu, nataka nikishamaliza retirement yangu kuenda kuwa msemaji mkuu Bongo. Shemeji zangu Singida huko wewe tayari.
Wewe tayari yani.
Vichambo vitakuwa ni vingi.
Na mwana niko na mkuu hapa anajiandaa na safari moja ndefu, mzigo umejaa humo ndani, anaelekea California.
California bana, napeleka kuku.
Kuku.
Napeleka kuku.
Okay.
Napeleka kuku, hiyo friji red imejaa kuku, alafu nageuza na kama sio nyama ya ng'ombe.
Kwa hiyo ilifika California, umeanzia kwanza wapi?
Hii nimetoka nayo, huu mzigo nimetoka nao Michigan.
Michigan. Umepita makao makuu vizuri hapo kwa mbabe hapo mwenyewe.
Nimekuwa makao makuu vizuri, lazima nije hapa. Na kutoka Michigan mpaka hapa ni maili 700. Kwa hiyo nimetumia kama masaa 12. Kwa hiyo
Yaani mali 700 kwa watu ni Dar es Salaam mpaka Kigoma.
ni kama yeah,
Mpaka Dar es Salaam Kigoma ni kilomita 1100, 1200.
kwa hiyo ni sawa.
Kwa 1700 ni 1100 ngapi tu hapo ya.
700. Kwa hiyo maili moja ni kama kilomita 1.6. Kwa hiyo huko sahihi, da Kigoma. Kwa hiyo nimepiga hii nikafika sehemu moja hapo chini kutia mafuta, nikaoga fresh na nini. Ndio nimetua hapa.
Kwa hapa Texas kwa babe.
Sasa hivi nimetua hapa, nachukua hii 30 minutes break nimekuja kukuona wewe kakaangu. Nashukuru sana kaka Makulilo. Give me one second.
Kwa hiyo ukitoka nani
Na nikitoka hapa sasa hivi,
unaingia Texas kwanza.
nikitoka hapa sasa hivi naingia Texas. Mji mmoja unaitwa no, I'm lying. Nikitoka hapa naingia Oklahoma.
Nani ya.
Naingia Oklahoma. Oklahoma sasa pale ndo nateleza sasa na I-4 inaitwa. I-4 nateleza pale, naingia zangu Texas Amarillo.
Yeah.
Kutoka Amarillo pale naingia zangu New Mexico, Albuquerque wanaita hiyo.
Yeah.
Albuquerque hilo jina ukiandika hivi na unaposoma tofauti.
Na tofauti.
Albuquerque. Kutoka Albuquerque naingia zangu Gallup, also New Mexico. Alafu kuna mji mkubwa unaitwa Flagstaff huko Arizona. Pale ndo naenda kulala for the night. Umeona? Kwa nilikuwa nibakiza kama saa 8 fulani.
Okay. Toka pale unaondoka California unaenda mji gani?
Kutoka pale sasa hivi hapa California na Santa Fe.
Santa Fe, okay.
Kwa nitapita Los Angeles pale mbele kidogo, tapanda juu kidogo Santa Fe.
Yeah. Yeah, huko nimekaa sana huko 2009 2009 nimeenda kufanya masters huko.
Wewe ulikuwa mwanajeshi huko wewe? Ulienda kufanya masters kule?
Masters nimefanya San Diego. Yeah, 2009 mpaka 2016 September ndio nimeondoka.
Oh. California, wow. Man, I love Cali like I love women, man.
Nikahamia huko kwa ababe. Huko ubado expensive sasa.
Cali is beautiful. Yeah, lakini it's beautiful, man. Yani California
Sasa yeah, sasa una craziness za wizi, drugs imekuwa ni too much ni.
za wizi na nini imekuwa too much, lakini used to be very good.
Lakini yeah.
Mwaki Mwagama kakangu mtu wangu wasongea pamoja yuko Pasadena.
Pasadena, okay.
Very beautiful city.
Yeah.
Yaani unaona hii mandhari yenu hii, lakini wako kwenye kama mlimani.
Yeah. Kuna kumetulia yani.
Rock City. Tulia sana.
Alafu kwa Jumanne unageuza.
Kaka. Mimi sio Jumanne, Jumanne na sio Jumatatu.
Jumatatu afu Jumanne, Jumatatu hiyo unageuza yeye.
Maana leo si Jumamosi na 20 hours. Kwa nikipiga 10 hours leo, Jumapili kesho namaliza 10 hours. Kwa nitakuwa nimefika pale, mzigo umeskeje Jumanne, lakini nataka niushushe Jumatatu asubuhi mapema.
Afu geuze.
Mara nyingi wanaweza kukupa fine ya dola 50 kwa sababu umefikisha mzigo early. Umeona?
Okay.
Lakini it's better early than late. Kwa hiyo nitaushusha ili nigeuke mapema, nichukue maili 2500 nyingine kwenda North Carolina.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii hapa nitakuwa nimetembea maili 2500.
Kwa mtu ambaye hajui.
Masaa 40 ya North Carolina.
Ngoja, kutoka Michigan, kwa sababu ulianzia North Carolina ukaenda Michigan.
Nianzia nikaenda Michigan. Ni sio tena North Carolina.
Ulianzia?
Kabla sijaenda Michigan ilikuwa Pennsylvania.
Okay.
Nikaja Pennsylvania, nikaja mpaka Chicago, Illinois. Juzi. Chicago usiku nikashusha pale Illinois. Jioni yake saa 7 midnight tuseme. Midnight nikachukua kwenda Livonia, Michigan. Karibu na Detroit pale.
Kwa hiyo
Kwa nikashusha Detroit asubuhi alfajiri ndio nikapewa mzigo huu jana.
sasa ndani unaona unapiga tu mahesabu ya haraka haraka ya kifedha kwamba kwa tuchukue kwa Pennsylvania mzigo wa kwanza mpaka Illinois, alafu unakuchukua mzigo Michigan unapeleka California.
Except. Sasa Illinois. Michigan.
Nataka nichukue tu trip moja mpaka kuanzia East unaenda mpaka California, alafu tageuza mzigo mwingine kupeleka mpaka North Carolina.
Yes. Kutoka yeah, sasa
Hiyo trip tu moja ya kwenda kutoka Pennsylvania mpaka Michigan na kwenda kule na kurudi, yani kwenda
kutoka Michigan. Sasa hiyo ni last week imeisha. Wiki inaisha Ijumaa.
Leo Jumamosi ndo nimeanza hii wiki ambayo mzigo niliochukua jana wa kushusha Jumatatu California. Hii wiki peke yake, yani kuna mpaka California mpaka Jumatatu. Si wiki imeanza Jumamosi. Kwa hii weekend tayari na maili 2500. Sawa, kama 2300. Kwa nikifika Jumatatu nashusha, napakia mzigo 2500 kwenda zangu nyumbani. Maili 2300 jumlisha maili 2500 ni maili 4800. Sawa. Sasa hiyo niliyomalizia hapo Michigan sijui nini nini ya kushusha Chicago, hiyo ni wiki iliyopita. Sasa wiki iliyopita blaza, imwangalie. Wewe nikuoneshe.
Tupige mahesabu.
Wewe nikuoneshe tu. Usi Naweza kasema tumia uchawi.
Wasi wasema wanatumia ndumba.
Na nataka tu kuinspire kusema kweli.
Hii lengo kubwa ni kuinspire ili watu wajue kwamba maisha sio hapa lazima ufike, lazima uwe nesi, sio lazima ufike hapa uje kuwa daktari.
Yeah. Nataka kuinspire. Watu wajue inawezekana. Sio wewe nesi, wewe daktari, sijui na mimi
Unaweza kufanya hii hapa tukawa ndo wewe ndio owner mwenyewe wa hii mali.
huku ukikaa vizuri unatengeneza kama mbunge wa viti maalum yule. Na marupurupu juu.
Yeah. Hii dude limebeba nani?
Nimebeba nyama hizo na friji wela hiyo, na nimeweka temperature hapo 25.
Limebeba kuku umesema. Okay. Ndio ziko hapa unaona inakuwa na nani ya. Hii hapa inakuwa kwa hizi ziko tofauti tofauti, kuna ambayo inabeba vyakula vya kwenye rifa wanaita wenyewe wababe.
Yeah, hiyo rifa hiyo tofauti tofauti, rifa.
Rifa.
Hiyo rifa. Kaka. Sasa hiyo wiki ambayo nilisema mpaka Chicago mpaka toka.
Tuangalie hapo.
Sasa hii wiki iliyopita hii ndio nienda California, nikatoka Florida, nikaenda California, nikatoka California nikarudi California nikarudi Minneapolis.
Yeah. Yeah.
Hai, Minneapolis eh.
Yeah.
Kwa hiyo kwenda California maili 2500, kurudi 2500, kama maili 4000 na kitu.
Yeah.
Haya. Na bei za nani hizo hapo, afu angalia sasa paycheck kwa dereva.
Yeah, hiyo hapo.
Hiyo ya dereva.
Hapo ni baada ya makato yako yote.
Ama cha makato wewe una hapo.
Yaani lazima mafuta lazima.